Naitwa Justina Syokau, Madam 2020, na mnajua mimi ni mtu ambaye nasemanga ukweli. The killing which is going on in the Airbnb, ama mnasema ni BNB ama.
Alright, Wakenya wengi wameonekana kukashifu vitendo viovu vinavyoendelea hapa Kenya kwa sasa. Vitendo hivi ni vikiwemo mauaji, usherati na kuchezeana kwenye ndoa. Baadhi ya Wakenya ambao wameonekana kukerwa na vitendo hivi ni msanii Justina Syokau almaarufu Madam 2020. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Msanii Justina Syokau ameshindwa kuvumilia na dhambi zinazoendelea hapa nchini Kenya. Hapa jana amerekodi video akishtumu hali hii inayoendelea nchini Kenya. Alianza kwa kuisihi kanisa ichukue hatua ya maombi ili Mungu aiokoe nchi ya Kenya kutokana na vitendo viovu. Justina alikumbusha kwa kuwa ni yeye aliyekuwa mstari wa mbele kukashifu vitendo za kunyonga katika mitandao wa TikTok, na bahati nzuri serikali ikaondoa hiyo nafasi. Sasa kulingana na Justina, usherati unaonekana kuhama kutoka kwenye mtandao wa TikTok na kuelekea katika websites zingine ambazo watu hupatana huko na kufanya maelewano ambayo hatima yake huishia kufanya usherati kwenye Airbnb ama ukipenda vyumba vya kibinafsi vya kukodi. Justina aliendelea kuwapa wasichana ushauri kwamba wasikubali kujishusha hadhi. Ina maana kuwa msichana anakubali tu kujiuza kwa pesa kidogo badala ya kufanya kazi ili apate pesa. Msanii huyu mwenye ghadhabu amewaomba Wakenya na hata raia wa kigeni wanaoishi humu kukoma kuua wasichana ovyo ovyo. Alighadhabishwa na vifo vya majuzi, vifo vya Starlet Wahu pamoja na kifo cha msichana aliyeuliwa Roysambu ambavyo vimeleta hali ya sintofahamu. Ni mwisho wa taarifa zetu kwa sasa, lakini usiende mbali, maana tunazidi kuja na taarifa zingine kemkem namna tu zinavyochipuka. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.